Mtume alijishusha kwa sababu alikuwa anataka ishi na watu vizuri. Linta lahum. Kwa nini tusimshangilie? Ukiangalia katika upande wa maisha ya mtu na mkewe, wewe ulioa kopi na kupesti kwa Bwana Mtume Muhammad, akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mbora wenu ni yule aliyekuwa smart na bora kwa mkewe na familia yake. Mimi nambari 1 nimewapiku nyote kwa wake zangu na watoto wangu. Leo yuko baba akirudi nyumbani watoto wanaongopea kukoroma. Yani baba anarudi nyumbani watoto wanakimbia, Jerumani moja linaingia. Badala ya kuwa baba anarudi watoto wanamshangilia, baba anarudi watoto wanakimbia. Unaishi vipi wewe na wanao? Unaishi vipi na mkeo? Mume amegeuka kuwa mandonga ndani ya nyumba, ngumi mtindo mmoja. Mtoto wa watu kaja nyumbani, ngozi laini, anavutia, anaondoka, ukimtazama anachekesha, akicheka anachekesha, akilia unaanguka, unaweza ukazimia kwa ngumi zilizokolea katika uso. Nataka niwaambie taratibu, wanawake wasisikie. Nataka nikunong'onezeni kitu. Hawezi kusikia, naongea taratibu, hawezi. Mtume Muhammad kawataja wale jamaa waliokaa kule wale, kasema inni raaituhunna naqisati aqlin wa dinin. Nitumie lugha nzuri ili munielewe, nisifasiri kama yalivyo maneno. Mtume anasema amewagundua wanawake wanachelewa kuelewa. Wanawake wanachelewa? Naqisatu aqlin, wanachelewa kuelewa.
La ilaha la ilaha.
Sasa wewe nenda katafsiri hawana akili kama hujakosa radhi kwa mama yako. Sababu mama yako wewe sio mwanamke, sio mwanamume, mama yako pia mwanamke. Unasemaje mwanamke ana akili? Maana wakati mwingine mtu atakufasiri neno kwa neno, mwanamke anachelewa kuelewa. Kakaangu Sheikh Singa, mwanamke anaweza akakuomba 2000 ukamwambia la hula, nisamee kwa leo, mimi hapa nilipo imepungua 5000 tu nikanunue gari, anaamini. Kuna yadi mtu imekapungukiwa 5000 akose gari? Lakini mwanamke wallahi ataamini, hey, we Mungu akujalie upate 5000 upate gari. Lakini mwanamume mwenye sifa ya wanamume, hata ukimpa kanzu kwanza anaitazama, anapokea. Ya nini hii kanzu sasa umenipa ya nini? Swadaka. Kama swadaka sawa.
Sallallahu ala Muhammad.
Unaweza ukapokea kanzu ya 80,000 yakakukuta majukumu ya milioni 80. Bure inaua. Huyo ndio mwanamume. Na wenyewe watu wa falsafa wanasema jubilatil mar'atu bil hawasi wa jubilatir rajulu bil haqiqa. Mwanamke ameumbwa kwa hisia hisia, mwanamke anachokiona ndio hicho hicho. Lakini mwanamume ameumbwa kwa kuhakikisha. Hata akigeuka mzee msuli umekaa vibaya, akigeuza shingo anajiuliza nilichoona ndicho sicho, anataka kurudisha jicho. Kweli? Sio kugeuza papaya, nimeona sicho. Mwanamume sio hivyo, mwanamume anahakikisha kweli, alafu ndo astaghfirullah. Hivi sijui mnanielewa nyinyi? Mwanamume uwe na tabia ya kuhakikisha.
Allahumma salli ala Muhammad.
Nilimuuliza mtu mmoja anayesema maulidi haifai. Nikamuuliza kwa nini, akasema mfumo huu haukuwepo. Mtume alikuwa anaswaliwa lakini sio kwa mfumo huu. Mimi kwa sababu mwanamume nikapata wazo, nikamwambia je, mimi nikiamua kufurahi mazazi ya mtume kusoma Qur'an napata madhambi? Akasema ukisoma Qur'ani hapo thawabu unapata. Mfumo huu ulikuwepo? Kwa unagundua kumbe watu hawa uwezo wa kusafirisha akili ni mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kuishi na majirani. Mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Unataka tumshangilie nani?
Bwana, nataka nikwambie nikae chini. Tatizo hizi maiki tamu kuliko koni ya Bakhresa. Duniani ukimwi una siku. Kama mji ukimwi una nini? Wanawake wana siku, siku ya wanawake duniani, siku ya ukimwi duniani, kuna siku mpaka ya mafala, siku ya wajinga duniani ipo. Ukija Tanzania kuna siku mpaka Mwalimu Nyerere. Sisi tukiweka siku ya kumfurahia mtume unanuna. Wewe unaamini ukimwi na mtume nani kipi bora? Yaani mtume asishangiliwe, asiwe na siku yake, yani ukimwi upate kuwa una siku ndio tufe au? Sasa huyu ni mwanamume ameumbwa kwa nini? Kwa hakika kila kitu anahakikisha. Bwana we, ushaoa yule mwanamke uliochumbia, anakwenda anafunua kwanza mtandio, ndiye nimepigwa. Inawezekana uliichumbia mwingine, aliyewekwa ndani mwingine, na bahati nzuri siku ya ndoa hakuna mwanamke mbaya. Na hasa wakati wa leo, ukiona mkewa wakati huo anakuwa mbaya wakati wote, da, acha mke, wallahi acha. Maana kuna ule uzuri wake mwenyewe, kuna uzuri wa kuoga, kuna uzuri mpaka wa Kichina. Baada hata ukimbandika vya Kichina apendezi tu. Maki ya kawaida akubali, ukiweka vya Kichina, sijui makeup, sijui nini, sijui nini, kama hurulaini. Ndio maana wazee wanasema usichague mchumba kwenye shughuli, utapigika. Mchumba akachague kwenye msiba. Wewe unataka mchumba kuja kuchagua maulidini hapa? Kila mmoja akapendeza kule kama wa peponi. Sasa subiri atoe vitu vya usoni, anakuja anaondoka wewe.
Sallallahu ala Muhammad.
Basi nakaa chini kwa kusisitiza vijana wenzangu, tusomeni dini kwa ajili ya dini, na wanasiasa tupambanie nafasi za siasa kwa ajili ya nchi yetu. Shida yetu watu wenye uchungu na nchi yetu, hatuwahitaji watu wenye uchungu na maisha yao. Pambaneni na Uislamu unaruhusu kwa ajili ya nini? Ya nchi yetu. Tuitumikie nchi yetu, na tunaosoma dini tusome kwa ajili ya dini yetu, tusisome kwa ajili ya kwenda kufukuza watu kwenye vyeo vyao misikitini. Tuheshimu watu, tujali watu, tuheshimu wazee. Baba, umesoma kwa Sheikh Yahya, unajua fiqhi, unajua sira, unajua naha. Ukienda kwenu msikitini tulia, wazee wenyewe wataona, si wanajua umetoka kusoma. Taratibu kaa tajwidi tu. Tunaanza bayati, tunaangalia tunakwenda kwenye nini, alafu tukifika mbele tunaenda kushambulia tena kwa labda huko tena kwenye rasti nini, lakini hatuwezi kuanza na rasti. Ukifika tulia, wazee wanaangalia, siku unapewa talqini. Sasa usiseme mimi na hawa yote wananipa nichuchumai mchangani. Wazee wanakupima, unafaa. Mtume Muhammad nafasi kapewa, hakuchukua. Mtume nafasi hakuchukua. Na sisi tuwache wazee watuone tunafaa, wazee watupe. Sasa leo utakuwa imamu msaidizi, usinune imamu msaidizi, mimi na Qur'ani namna hii, rafiki yangu Abu Afani, sauti nzuri na nini, alafu mzee kama huyu ndo anakuwa imamu mkuu, inakuwaje? Sitaki. Huyu mzee huyu anaweza akakufanya wewe kuwa imamu mkuu wakati hajafa. Anakutazama nidhamu yake, sema huyu mtoto barabara, una adabu. Maki vijana wa siku hizi akijua nahau, swarfu, balagha, fiqh kidogo, basi shekhe shida. Wazee wote hawana maana. Sasa tutaishi watoto watupu? Si laana hiyo? Hata mji ukitaka kuangamizwa sio kwa kukosea watoto, kukosea watu wazima. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaq. Yani wazee wakiharibu ndio mji sasa balaa. Yani viongozi wale watu sisi wengine wadogo wadogo maafu nani unasameheka tu wewe. Sasa ni lazima tushikamane na wazee, ndio wenye siri ya maisha. Mara nyingi hupenda kuwaambia watu kuna mambo hayahitaji aya wala hadithi, yanaisha kwa umri mrefu na akili tu, utu uzima.
Watu waone kutafuta aya hapa nitatue kwa aya gani? Mtu mzima akija, sipate tabu ya kufungua msahafu, hilo hivi limeisha, maisha yanakwenda. Sasa vijana mkiamini kila kitu mtamaliza kwa aya na hadithi, mtaua baba zenu, mtaua mama zenu, kwamba hawajui kusoma, wachawi na nini. Maisha yetu hatuwezi kuishi bila ya wazee. Kwa tuheshimu viongozi, tujali viongozi, tujali waliotutangulia, tuheshimu wazee. Zama hizi ni za Mtume Muhammad, yeye ndiye mwenye mamlaka, lakini Mungu alikuwa anamfundisha kitu mzee dawa. Ukisoma surati Maryam, Mungu anaambiwa rudi kule, wadhkur fil kitabi Maryam, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur. Kwa nini anaambiwa rudi kwa wale? Akasome kwa wazee waliomtangulia. Ndio maana Mungu anamtaka rejea kwa hao, kwa sababu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kashapewa Qur'ani, inatosha. Ya nini kurudi kwa wazee? Kuna mahala kusoma kwa waliokutangulia. Maimamu wazee walifanyaje kuishi na watu? Leo vijana wana maneno magumu kabisa. Msikiti unaweza ukawa mzuri, unaogopa hata kuingia. Imamu shekhe ana maneno magumu kwa sababu mimi sijui kutawadha. Hapana, sijui kuswali. Wa kunisaidia ni swali vizuri nani? Ni wewe imamu. Sasa ukiniona mimi sijui kuswali ndio unisaidie. Unanisaidiaje? Sio kuninanga na kunipa maneno magumu. Kwa naongea jana na mtu mmoja, imamu mmoja aliwahi Ijumaa kufunga milango. Pumbavu, hatoki mtu mpaka inatimia 200,000. Kwa tafsiri yangu mimi haraka haraka, kwanza kitu cha kwanza, imamu kuanzia leo sio imamu, ufai. Kama huna lugha ya kuwaambia watu watoe hela, laini, ufai kuwa kiongozi. Mtume alikuwa na lugha nzuri mpaka inafika wakati mtu anachukua hela nyumbani kwake zote abakishi hata dala. Mbona umeleta zote huko? Yupo Mtume na Mungu, atakula wanangu Mtume na Mungu. Kaleta kila kitu. We mpaka unaambia atoki mtu mpaka mnatimiza 200,000. Maneno laini tu. Mimi nishawahi kuchangisha watu hela kwa ajili ya kuchukua mishe Ijumaa. Washachanga msikiti mzima siku ya Idi, sio Ijumaa. Nikamwambia sasa mmemaliza mchango, sasa hivi zamu ya shehe. Changeni mkono wa Idi wa shehe. Nilipata 700,000. Alafu nikawapa wale wasaidizi, mimi nikasepa. Mbea wasaidizi wangu mnasaidia, gawaneni hizo. Alafu na nyinyi maimamu msije nikasahau nikaondoka bure. Siwaache acha kina shehe haya. Wajalini wasaidizi wenu, mkipata na wasaidizi wenu, msifakamie nyinyi tu. Viongozi mashehe, kumbukeni wanaokusaidieni. Huyu muadhini huyu anayeadhini naye mtu huyu, bila huyu wewe uswalishi. Sasa sikija sadaka unafakamia peke yako, imamu tu, muadhini umkumbuki, mbeba kisanduku cha sadaka umkumbuki, mjumbe wa kamati yako. Hapana, muwakumbuke hao wasaidizi. Mtume alikuwa anajali watu wake. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante, barakallah, barakallah. Asante, jazakallah khair. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.